Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo ndugu zangu katika imani, tunakwenda kuangalia mada ifuatayo. Inasema kwamba jihadhari sana na kuota wanyama hawa sita. Jihadhari sana na kuota wanyama hawa sita. Wanyama hawa sita madhara yake ni makubwa, nitakuja nieleze baadaye hapo madhara gani ya kuota wanyama hawa sita. Cha msingi tu ndugu yangu mtazamaji wangu wa chaneli yangu hii ya Msimbu Online TV, inshallah ni kuombe kwanza, jambo la kwanza leo usiache kulike. Kadhalika yule ambaye anapita kwa mara kwanza na bado haja subscribe, basi asubscribe, kwa sababu faida yake ni kwamba kila darsa, kila mada tukileta, unakuwa wewe mtu wa mwanzo kupata darsa na mada kama hiyo. Ni vizuri ukasubscribe kwa sababu utakuwa mtu wa mwanzo kupata maudhui au mada mbalimbali ambazo kwamba tunakuwa tunazileta katika vipindi maalum na nyakati maalum. Kwa hiyo inshallah twende katika maudhui moja kwa moja kuangalia wanyama gani hawa sita ambayo mtu hajihadhari nao na kuota wanyama hawa sita biidhnillahi taala. Na kabla sijawaleta wanyama hawa sita, niwatangazie kitu kimoja kwa wale ambao wanahitaji kile kitabu cha dua, kitabu ambacho tayari tumekiandaa kinaitwa Silaha 50 za Muislamu katika Dunia, na nimekiandaa mimi mwenyewe kwa mkono wangu. Na hii ni baada ya maombi ya watu wengi sana kuomba, Sheikh nitumie dua, nitumie dua. Tukaona badala ya kumtumia mtu mmoja mmoja, ni bora tukiandae kitabu maalum. Na kitabu hiki kimeandaliwa, kinapatikana kwa mtindo wa PDF. Bi maana atakayekihitaji basi huwa anatumiwa katika WhatsApp, anatumiwa kitabu hicho katika WhatsApp. Ni kinaitwa Silaha 50 za Muislamu katika Dunia, na pesa yake au gharama yake ni shilingi 10,000. Ukiwa nayo basi unaituma 10,000 yako, unatumiwa kitabu hicho. Na namba ya kutuma pesa yako hiyo ni hii hapa ya 0793 052 052, 0793 052 052. Ni muhimu kuwa nacho ili kuzifahamu dua na adhkari mbalimbali ambazo tumezieleza na kuzitaja katika kitabu hicho. Twende sasa kuwataja hawa wanyama sita ambao Muislamu ajihadhari nao na kuwaota wanyama hawa. Ni hatari sana kama utakuwa nao. Lakini kabla sijakutajia nikueleze madhara yake ni nini. Madhara yake ni nini kuwaota wanyama hawa? Kuwaota wanyama hawa madhara yake ni kwamba yoyote mwenye kuwaota wanyama hawa, tafsiri yake ni kwamba mtu huyu amefanyiwa sihiri, amefanyiwa uchawi, amefanyiwa uchawi. Na huko wa aina nyingi sana, lakini huenda akawa ni ule wa tafriq, au huenda akawa ule ambao ni wa mafanikio, maana mtu anapigwa juju kwamba kila anachokifanya kisiwe kinafanikiwa. Ndio kuna baadhi ya watu leo amepigwa juju yeye mwenyewe mpaka kizazi chake chote kimeharibika. Yaani mtu karogwa mpaka anazaa watoto, wale watoto wote hawamsaidii. Wanasoma vizuri, wana elimu nzuri, lakini watoto wako wanaishoka nyumbani tu, hawana mpango wote shekhe. Kazi yao pati, tafuta kazi. Mabinti zako wa kike mpaka wanazalia nyumbani, lakini ukiangalia mabinti wazuri wanaweza kuolewa, lakini kuolewa haolewi. Kumbe ile sumu ulopigwa wewe tayari imewavaa mpaka watoto wako hao. Kwa hiyo tunapozungumza uchawi, sio mpaka lazima mtu kalala kitandani, hapana. Kuna uchawi mpaka mafanikio shekhe, upo huo. Huko aina nyingi sana, lakini si darasa letu leo kuelezea uchawi. Leo naeleza wanyama hawa wanne ili Muislamu uweze kuelewa, sita uweze kuwaelewa na uweze kujua kama nikiota ndoto kama hii nifanye nini. Na bahati nzuri kwenye kile kitabu cha dua tumefundisha mle dua ya mtu anayejikinga kutokana na ndoto mbaya kama hizi, dua gani asome ili madi aweze kujiepusha na hali na ubaya kama huu ambao unaweza ukamfika biidhnillahi taala, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Twende tukaanze kuangalia sasa. Mnyama wa kwanza kabisa ambao ukimuona katika ndoto, ndugu yangu, haraka sana fanya dua. Wa kwanza, alkalbul aswad fil manami, kumuona au kumuota mbwa mweusi ukiwa usingizini. Kumuota mbwa mweusi ukiwa usingizini. Na Mtume anasema alkalbul aswad ash-shaytani. Mtume anasema mbwa mweusi siku zote anakuwa ni shaitani. Ndio maana hata wewe utapomuona mtaani mbwa mweusi, Kabla ya kumpiga, kabla ya kumfanya lolote, jambo la kwanza piga adhana. Piga adhana unapomuona mbwa mweusi. Kwa hiyo mbwa mweusi ni shaitani mara nyingi, na kwa hivyo, kwa hiyo mnyama wa kwanza kama utamuota mbwa mweusi, tambua, elewa kwamba ndugu yangu tayari wewe ni mwenye kurogwa ama tayari ushafanyiwa uchawi. Hii ndoto kama utaiota mara moja tu, basi fanya dua, na dua hizi tumezielekeza katika kitabu cha Silaha 50 za Muislamu. Ukikipata utaziona dua zake hizi. Na kama itajirudia mara mbili mara tatu, yani unasisitizwa kwamba jambo hili kweli lipo kwako wewe. Huyo mnyama wa kwanza. Wa pili, athu'banu fil manami, ni mtu akalala alafu akaota nyoka katika usingizi. Akaota nyoka katika usingizi, hii ni ishara kwamba mtu huyu amefanyiwa sihiri ama amefanyiwa uchawi. Kwa hiyo kama utakuwa umelala ndugu yangu katika imani, alafu ukaja ukaota nyoka, basi tambua kwamba wewe tayari umefanyiwa uchawi. Huyo ni mnyama wa pili. Na nimezungumza kwamba uchawi sio mpaka lazima mtu alale kitandani awe mgonjwa, la. Kuna uchawi mtu anaweza akapigwa kwa ajili ya maradhi, kuna uchawi kwa ajili ya mafanikio, kuna uchawi kwa ajili ya mtu kumharibia tu mambo yake, uko wa aina mbalimbali Sheikh. Lakini hapa tunaelezea wanyama sita ambao hawa ukiwaota basi utambue kwamba wewe tayari umefanyiwa sihiri. Mnyama wa tatu, alqalb fil manami, alaqrab fil manami, nge. Kilala ukaota nge usingizini, basi tambua ya kwamba wewe umefanyiwa uchawi, umerogwa. Mnyama wa kwanza alkalbu alaswad, mbwa mweusi. Mnyama wa pili athuban, nyoka. Mnyama wa tatu alaqrab, nani? Nge. Hawa ukiwaota katika usingizi, tambua, elewa kwamba wewe ni mwenye kufanyiwa uchawi. Ukiota wanyama hawa ndugu yangu katika imani, ukistuka tu usingizini, basi ifanye ile dua ambayo kaielekeza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo tumefundisha, na ukiangalia katika video za nyuma, basi dua hiyo utaenda kwenda kuipata biidhnillahi taala, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyo mnyama wangapi? Huyo mnyama wa tatu. Mnyama wa tatu. Wa nne, arru'yatu qilalati fil manami, ni kuota ngedere au nyani katika usingizi. Ru'yatu qiladati fil manami, kuota ngedere au kuota nyani katika usingizi. Hizi ni ishara kwamba mtu huyu amefanyiwa sihiri au amefanyiwa uchawi. Kwa hiyo ukiona unalala alafu ukamuota nyani au ukaota ngedere kwa mazingira yoyote yale, basi tambua kwamba wewe umefanyiwa sihiri au umefanyiwa uchawi. Jihadhari sana katika hilo, na ukistuka usingizini, basi fanya yale mambo ambayo kaelekeza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Huyo ni mnyama wa nne katika wale wanyama sita ambao leo tunakwenda kueleza biidhnillahi taala, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mnyama wa tano, alqittatu alaswad fil manami. Alqitta alaswad fil manami, kumuota paka mweusi usingizini. Kumuota paka mweusi usingizini. Kumuota paka mweusi usingizini. Na siku zote hata nyumbani kwako, barabarani, sehemu fulani ukamuona paka mweusi, usikimbilie kumpiga bakora, usikimbilie kumpiga gongo. Jambo la kwanza, piga adhana. Kama atakuwa ni paka kawaida utamuona, lakini kama atakuwa si paka kawaida hautamuona, bi maana atapotea katika mazingira ambayo wewe mwenyewe huwezi kuyaelewa. Kwa hiyo alqitta alaswadu fil manami, wa kuota paka mweusi usingizini, hizi ni dalili kwamba mtu huyu amefanyiwa sihiri au amefanyiwa uchawi. Na hizi habari ukizitaka ndugu yangu, tafuta kitabu kimoja kinaitwa Tafsiru al-Ahlam. Tafsiru al-Ahlam ndio kimeelezea habari hizi. Mtunzi ni Muhammad ibn Sirin. Utakuta habari hizi inshallah vizuri sana na kuweza kuzielewa katika usingizi, katika ndoto zako. Hiyo ni ngapi? Huyo ni mnyama wa tano katika wale sita ambao leo tunakwenda kueleza. Na wa mwisho alkhinziru fil manami, ni mtu kuota nguruwe akiwa usingizini. Maana umelala alafu ukamuota nguruwe usingizini. Hizi ni ishara kwamba mtu huyu amefanyiwa sihiri au amefanyiwa uchawi biidhnillahi taala. Kwa leo tumeelezana hizi ndoto ili mtu aweze kuzielewa na aweze kuzifahamu, aweze kujiepusha nazo, na cha msingi tu aende katika ile dua ambayo kaielekeza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, itakuwa ni bora sana katika jambo hilo. Kwa leo tutaishi hapa. Chukua tahadhari kwa yale ambayo tumeeleza uweze kujiepusha nayo, na kama kuna sehemu ya kufanya dua basi uweze kufanya dua ili uweze kuepukana na hali na mazingira ambayo tumeeleza. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.